Staa mkubwa duniani na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji mwingine yeyote akipata malisho mema, jukumu letu kama taasisi ni kumfungulia milango, ili mradi tu afuate taratibu za kuomba ruhusa. Kwa mantiki hiyo, msimamo wa klabu, tumetoa taarifa jana kwenye vyombo vyetu rasmi vya klabu ya Simba ya kwamba huu ni utovu wa nidhamu, na kwa mantiki hiyo tutalishughulikia swala hili kwa levo ya kiutawala. Mtendaji mkuu yupo hapa, ni mbobevu wa masuala kama haya ya kushughulikia masuala ya wachezaji. Hivyo basi swala hili litashughulikiwa katika levo ya ndani, kuendelea kuwasiliana na mchezaji, kuwasiliana na viongozi wake na kuangalia kanuni za Simba Sports Club zinasemaje matukio kama haya yakijitokeza. Kwa hiyo ndugu zanguni wanasimba, nimeamua kulieleza hivi ili kila mmoja awe na taarifa sahihi kuhusiana na sakata hili. Wapo wanaosema hajalipwa, wapo wanaosema sijui ya kusaini, wapo wanaosema alilipwa nusu, kila mtu anasema lake. Lakini wanasimba wa Morogoro, nanyi nitakusaidia kuwaambia wanasimba wengine ya kwamba Simba Sports Club tulitimiza wajibu wetu kwa 100% na hata mingine tulilazimika kufuata masharti ya mchezaji ili mradi mchezaji asaini na abaki kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo mjadala huu unafungwa rasmi kwa kusema kwamba swala la Kibu litabaki kushughulikiwa katika levo za ndani za Simba, na baada hapo tutakuja kuwapa taarifa ni kitu gani kimefikiwa. Lakini ni watoe wasiwasi wana Simba, kukosekana kwa mchezaji huyu.